Kuchukua ile pale, alivyochukua ile pale akamenitengenezea kuna dawa fulani pale akamenitengenezea ile pale akamesagasaga, yani nipo pale ni nimeshakauka kabisa, yani nimekauka.
Mm. Mm.
Nipo naye pale akachukua akasagasaga akatengeneza, kuna dawa nyingine akametengeneza pale. Katika kutengeneza akamechukua dawa fulani hivi akamechanganya na ile pale akameniwekea kwenye maji. Katika kuniwekea kwenye maji akameniambia kunywa. Nikaa nimesema basi hiyo haina shida. Ni hilo tu, mbona tatizo dogo, nikaa nimechukua nikaa nimekunywa. Ndio maana unaambiwa siku zote yani maisha ni siri. Kama maisha ni siri, yani usimuone mtu ni tajiri anafanya kitu anachokitaka alafu unatamani maisha yake.
Mm.
Kama unaona dada, mimi ningekuwa hata kama yule, ingekuwa ni vizuri sana, na mimi ningesumbua, ningetesa, yani ningevaa hivi, ningefanya hivi. Hamna, yani harakati ambazo wanazopitia watu wenye pesa, yani ni harakati ni nyingi sana, yani nyingi sana, yani kwa vitu ambavyo mimi nilivyovipitia, yani kwa wewe mtu mwenye akili yako timamu tu ambao upo vizuri, ambao yani hauna mambo mengi, yani nikikwambia kitu ambacho nilichopitia, labda mimi nichukue tu labda kitu fulani kama hivyo, ile sehemu asili mimi ikauke isagwe, unaona kabisa, afu mimi naweka kwenye maji na kuambia kunywa.
Mm. Mm.
Kwanza uwezo ukanywa. Kwanza mimi si kwamba unaweza ukaniogopa, yaani ukasema wewe sio mtu wa kawaida. Kwanza unaweza ukanichukia hadi unakufa. Ila kwa sababu ni moja katika utafutaji wa maisha. Kwa alivyonichanganyia vile na dawa zake fulani, nikaa nimekunywa, zingine kama nichanje kwa niaba kuniweka mwili vizuri, zingine kama nichanganyia pale kwenye mafuta mimi napaka paka kwa niaba ya manuizi. Nikaa nimesema hiyo basi haina shida. Baada hapo bibi kubwa akanifanyaje? Akamenitengenezea dawa fulani hivi. Katika kunitengenezea hiyo dawa akaniambia sasa hivi kitu ambacho inatakiwa kifanye ni kitu hichi, ni kitu kimoja ambacho wewe inatakiwa ukifanya. Hapo hivyo bado nipo tu kwenye yale matibabu, yani kunitengeneza mwili wangu ukawe vizuri. Akanitengenezea, kama imefika ni kama mchana kitu kama saa 6, akaniambia sasa mimi nakupa dawa, na hii dawa ambayo ninayokupa hapa hivi nimesha kuandaa na upo vizuri, ila kuna kitu tu kimoja unacheki njia, kuna njia fulani kama inaonyesha inabidi njia unyooke nayo, yani nyooka na hii njia moja kwa moja, yani ukifika ni mwisho wa hii njia, kuna yani utafika tu mwisho, kuna kitu ambacho utakachokumbana nacho, yani kipo katikati ya barabara.
Mm. Mm. Mm.
Na kitu ambacho kipo katikati ya barabara inabidi ufanyeje?
Mm.
Ukinyanyue alafu uje nacho. Yani chochote ambacho utakachokumbana nacho, yani wewe usiogope, wala wewe usijali.
Hajakutajia ni kitu gani?
Alafu hajanitajia ni kitu gani, wewe nenda tu, utakachokumbana nacho kipo katikati ya barabara, kile pale inabidi ukichukue alafu uje nacho.
Mm.
Sasa mimi naambiwa kwamba naenda sehemu alafu sijui kama nitakumbana na kitu gani, alafu naenda ukichukua.
Mm.
Kwanza nikaanza kuogopa, yani hata kama ungeniambia kwamba nenda utakumbana na kitu fulani, yani bado vile vile nitakuwa natembea kwa wasiwasi.
Mm. Mm.
Mimi nikawa nimesema sasa mimi nafanyaje? Kweli kama nitengenezea ile dawa, kama nipa, imefika saa 6, akama niandaa vizuri, akama niambia kwa sababu muda huo ambao ameniambia kwamba niende kule nilikuwepo nimevaa ngozi ile ya chui ambayo navaga kama wale watu wa asili, ile ngozi ya chui, nikaa nimevaa fulani kama Pampers vile, ila nilikuwa sina box, yani nimevaa tu ile nguo, nimebaki uchafu, nimevaa nimefunga huko na huko, yenyewe imepita
Yaani hiyo ngozi ndo umeivalia kama pempa, kama chupi fulani.
kama Pampers vile, alafu ndani sina box nini, kama chupi fulani ndio nikaa nimevaa. Kuna nyingine kielezi fulani kama nipa nikaa nimeweka huko, nyingine mkononi na nyingine nikaa nimeweka kwenye mguu. Akaniambia nenda, yani utakachokumbana nacho barabara, yani kipo katikati ya barabara, ndio inabidi ukinyanyue, yani kitakatu kama furushi inabidi ukinyanyue uje nacho.
Hapo umevaa ngozi yako ya chui,
Yani nimevaa tu ngozi yangu ya chui. Sasa hicho kitu hadi nikinyanyua hadi umenipa dawa nini, naenda ukinyanyua ni kitu gani? Nikaa nimesema haina shida, hivyo mbona vitu vya kawaida. Yani nipo na mawazo hapo, nawaza hapa ningepata kama nina pombe hapa, ningeenda tu kuchangamsha kichwa ili niende. Nikaa nimeona yani kwa ule mama kwa mambo yake ambayo anakufanyia, yani pombe yani ni kama tu unajisumbua. Yani hata kama ukinywa pipa yani unajisumbua, hauwezi.
huwezi kujizimua eh.
Yani huwezi, yani kama ni muogo unaweza kukimbia.
Hata ule bangi
Yani hata kama bangi, yani bado hata kama ukila kitu gani.
ah.
Nikaa nimesema hapa hivi nafanyaje? Kwani nikaa nimeandaa, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda. Sasa katika kwenda ile nimefika mbele kule, nikaa nimesikia kama sauti ya mamangu mimi. Yaani kaongea kabisa bwana usiende, alafu kanitaja kabisa ni jina. Mbona kama hii sauti mimi naifahamu? Na huko nimeshaambiwa kwamba chochote kile ambacho utakachokumbana nacho, yani ukiache kama kilivyo, yani hata kama ukiitwa nini na nini, yani wewe usirudi.
Mm.
Yani pambana na kila kitu, yani na uende kunichukulia kile ambacho utakachokumbana nacho kwa katikati ya nani ya barabara.
Mm.
Nikawa nimesema hamna.
Mm.
Yani mbona kama sauti ya mtu fulani ama kanitega huyu mwana mama kivipi?
Mm. Mm.
Sasa huyu mtu ameshakufa muda mwingi sana, sauti mimi naanzaje kuisikia? Mimi nikawa ile imani nikawa sina, hivi vita vyote vikatokea.
Mm.
Nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, afu nikaa nimefika mbele, nikaa nimeona tu mtu kapita alafu kapotea.
Sasa mtu yani unajua kila ninapokuwa napiga hatua nabaki najiuliza kwamba inakuwepoaje? Mbona kama mtu kapiga hatua hivi alafu kapiga hatua hapa kapotea mbele yangu.
Mm.
Kama huyu mtu yupo pale pale ili mimi nikienda nigongane naye nini ama inakuwepoaje? Yani nakani sielewi kwamba inakuwepoaje kwamba mimi nafanyeje. Nikaa nimeona bali hapa mbona kama naona ni mtihani. Nikaa nimeenda nilivyofika mbele sasa mtu ambaye niliokumbana naye ni mtu ambaye ninayemjua mimi.
Ambaye ni nani?
Ambaye yani ni mtu ambaye ni jamaa fulani ambaye ninayemjua mimi, yani mtu ambaye aliokufa, yani jamaa wangu kabisa ambaye ninayemjua mimi. Ni kwa mfano yani hapo hivyo ulipo usikie kwamba mimi nimekufa, labda umekuja msibani umemaliza, alafu ile harakati zako katika kupita pita, alafu unakumbana na mimi ambao umeshaenda kunizika kabisa, umeshanizika, imeshapita hata mwaka, alafu ndio umekuja kukumbana na mimi hivi skin bad kabisa.
Ambaye tulishakuzika.
Yani mimi najua kwamba
Ni huyo jamaa ambaye umemuona ni jamaa wako wa mtaani ama ndugu?
yani yule pale ni jamaa wangu mimi wa mtaani.
Ah.
Yani mimi naenda ndio nikaa nimekumbana naye kabisa vile live, yani jamaa ambaye ameshakufa, yani naonana naye kabisa hivi, yani yupo mbele yangu, yani kama anatabasamu fulani, yani karibika kabisa, yani kavani, yani jamani karibika, afu anakuwa kama yeye anatabasamu sana. Nilivyomuona hivyo jamaa, mimi kiukweli mimi nikashindwa kuvumilia. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi nikimbie.
Mm.
Yani kwanza nilivyomuona kwanza mimi mwenyewe ni kama moyo umelipuka, yani nikawa nimekimbia. Yani nikarudi kabisa, nikaa nimekimbia hadi kwa yule mwanamama.
Mm.
Yani nilivyokimbia nilivyofika pale, yani nimechoka kama ambaye kuna mtu ambaye nilikumbana naye. Yani ni mtu ambaye ashakufa yani miaka iliyopita, alafu ni jamaa wangu mimi namjua sana. Yani kasimama mbele yangu, alafu anakuwa kama anatabasamu. Sasa mimi nimeogopa, naona kama anaweza akanivaa na mimi akaniua ama akanifanyeje. Kwa hiyo nimerudi, yule mwanamama kama amekasirika sana, kama niambia hapo ni ujinga. Kwa hiyo kitu ambacho anatakiwa kufanya ni kitu kimoja, yani wewe inabidi urudi ulipotoka. Sasa mimi nirudi aje?
Na unarudi ulipotoka na unachotakiwa kukichukua ukipeleka hukijui.
Yaani sijui hapo kama niambia yani wewe urudi, yani nirudi nilipotoka kwetu Tanzania. Yani mimi nimeshafeli kitu kidogo. Sasa kitu gani? Umeshakumbana na vitu vingi nini na nini, kama mbia mama, hivyo ni vitu vya kawaida. Sasa masuala kwenda makaburini kufanya hivyo na hivyo. Sasa ule ni mtu ambaye naye mjua, yani hamna kitu kibaya kwamba afe labda mtu ambaye naye mjua wewe vizuri sana na ulikuwa unashinda naye vizuri.
Mm.
Kwanza utasikia uoga. Yaani hata kama ukiambia bana lala kwenye nyumba ile peke yako, chumba hichi ni lazima utasikia ile uoga. Yaani unakuwa kama yani unamuona usoni, ila ukiambiwa kwamba kafa mtu ambaye huna mazoea naye na wala umjui, au utachukulia tu vitu vya kawaida, unaweza kaenda msibani ukazika nini. Sio kwa umjui na ulikuwa hauna mazoea naye, umesikia tu umeenda.
Mm.
Ila mtu ambaye kabisa ule kindakindaki mnatembea wote na unamjua vizuri vijiweni, ule ubishi, mnapiga story, mara mnatukanana kama yeye matusi ya vijana nini na nini, yani ni lazima tu ustuke, hauwezi ukawa mvumilivu, yani ni lazima ustuke.
Lazima ushtuke. Mm.
Na baada hapo kweli mimi nikaa nimemwelekeza bi mkubwa, kama niambia ni hamna, umeshazingua nini na nini. Bi mkubwa kaongea sana, umeshanikosea hapa tena hadi nianze process nini na nini.
Mm.
Nikaa nimetulia sasa, mimi hapa mimi nitafanyeje kwa ule jamaa? Yani mimi yani bado moto, yani mimi mwenyewe natamani kwenda, ila naona hamna. Kwa hiyo siku tukawa tumeua pale, bi mkubwa kama niambia, kwa hiyo nataka tena nikupe uende tena kwa mara nyingine.
Mm.
Kitu ambacho utakachokikuta kipo barabarani, kinyanyue uje nacho wewe, ndio kitu ambacho ninachokitaka mimi. Sasa hapo hivi huku ambako unapoelekea huku inakuwa ni shida. Nimeshafanya vitu vingi sana hadi mtu ambaye nayemuona mara sauti ya mama mara nini, mbona kama mtihani, labda najiuliza ama huyu ndo aliowaua ama inakuwepo aje, mimi sijui.
Mm.
Kinaandaa pale mazingira yangu, nikaa nimeandaa mazingira yangu hapo, yes, kwa tukaa tumeua kesho. Sasa imefika, akameniambia nenda, akamenisetea tena vile vile mimi nikaa nimeenda. Nimeenda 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 nimeenda, nimefika mbele, nimekumbana na watu ambao ni watatu. Mmoja amevaa nyeupe, nyeusi na nyekundu. Yaani uso zao ni mtu ambaye aliyokufa vile, na pamba anazo mapuani nini nini na nini, yani watu ambao wanatisha. Nika nimesema sasa hivi nikisema kwamba nirudi tena kwa huyu itakuwa kama nili. Sasa mimi nitafanyaje? Mimi kitu ambacho nilichokifanya kwanza sijatembea. Nikasikia ni mwili unachoka alafu wenyewe anakuja. Sasa mimi hapa hivi nafanya yani mwili mzima kabisa yani watu wanatisha, alafu hao mazingira ukiangalia huku na huku na huku, yani unakuta tu majani, alafu mazingira ni yani kwanza kuna sehemu nyingine mchana unaweza ukatembea porini mchana ukaona tu ya mazingira mbona kama yanatisha.
Mm.
Yani wewe mwenyewe unajisia tu ile mbona kama mazingira haya sio kama yanatisha. Na mazingira yanakuwepo aje, mbona kama mimi sielewi.
Mm.
Yani hamna mtu yoyote yule, yani huko nilipotoka huko nyuma, yani sioni mwisho huko napokwenda, yani sioni mwisho.
Yani njia yenyewe imebana tu, ni ya kawaida.
Kilichokufanya mpaka umesema nguvu zimekuishia kwenye mwili ni uoga ama ni hali ya dawa?
Mimi kitu ambacho kilichonifanya kwamba niishiwe nguvu ni ule uoga, yani kuwaona wale watu yani wananifuata. Yani na mimi mwenyewe nikashindwa kuelewa, mbona kama nishapitia vitu vingi sana, alafu mimi siwajui, wapo watatu.
Na huwajui? Mm.
Mama wanakuja wananifuata. Sasa mwisho wa siku pale nikaishiwa nguvu pale. Yani watu wenyewe yani watu wanatisha, yani wanatisha kweli. Hata kama ukikumbana naye mtu kama yule pale, yani unaweza ukatafuta sehemu yoyote ikawa ni njia na ukakimbia.
Mm.
Kwa mimi nikasema basi tena nikakimbia nisije nikaharibu, ama ndio yule mtu wa jana kajibadili kama hivi.
Mm.
Yani naanza kujipa moyo, yani huko hivi, yani moyo, yani kama una ugonjwa ule wa pressure, yani ukienda mazingira kama hayo, yani ukikumbana na mganga ambaye ni mbovu, asipokupa ni kinga vizuri, yani ukiwa wewe umelegea legea na kama una ugonjwa wa pressure unaweza ukafia huko huko na ukarudishwa ni kwenu ni maiti. Yani inabidi uende na ukumbane ule mganga yupo vizuri. Yani hapo kwa nilikuwa napewa zile dawa ambazo ni za ujasiri, yani kitu ninachokiona ama ninachokifanya nikiona cha kawaida, ila kuna sometimes nilikuwa na float, naona kabisa hapa ni hapo ndio, yani matukio ni mazito, ni yale ambayo kutisha.
Matukio ni mazito.
Ndio maana najiuliza ama mganga alikuwa ananichezea ili aone kwamba inakuwaje ama vipi, yani mimi sielewi. Yani majibu yani kwamba maswali najiuliza mimi na majibu najijibu kama mimi.
Mm.
Nikawa nimetulia pale, mwisho wa siku nikaa nimesimama. Nilivyosimama nikaanza kutembea ni kama kwa kunyata, yani taratibu, yani kama nawasikilizia kwamba niangalia watu wataingia porini, watabadili njia kama watafanya nini. Kwani wale watu wanazidi kunifuata. Wanazidi kunifuata, yani hapo kutetemeka kweli, yani natetemeka, yani najisikia ni hadi mwili unakuwepo baridi, yani nasikia yani mwili wa baridi, na wewe waongee chochote, yani mwili unakuwepo hadi wakanisogelea kabisa hapa mbele yangu.
Na hawaongei chochote. Mm.
Yani wakanisogelea kabisa, wakanisogelea hadi mimi mwenyewe mwisho wa siku nikaamua tu nisimame, yani nimesimama wimba, ni kama naimba wimbo wa taifa wimba pale, yani wakafika wimba kama wa mic hapa, yani wakanisogelea wakafika hapa, wale watu wakamepotea. Walipopotea kwanza nikastuka, nikaa nimeona sio, nikakimbia kwa mbele kidogo, maeneo kama yale, nikakimbia naangalia huku na huku, yani naona kama sielewi, yani hadi mwisho wa siku nikaanza kutembea ni kama mtu ambaye yani kama nawinda sasa, naangalia huku, huyu mtu nitamuona, yani natembea nisitembee kule kwa amani. Nikaa nimesema itakuwa balaa. Nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, nikaa nimeenda, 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 nimeenda. Mwisho wa siku nikasikia kama mtu kanisonya vile.
Mm.
Nikaona ni bora hata mtu anisonye kama hivi. Hivi ni vitu vya kawaida, yani najipa tu kama moyo. Ila yani unasikia hadi nywele. Yaani ukikumbana na kitu kibao unasikia hadi nywele yani zinasisimka. Nywele waga zinasimama. Yaani unakusikia hadi nywele yani zinasimama, yani nywele hivi.
Mm.
Yani zinasimama hizi ndevu hizi.
Kabisa.
Mbona zilikuwa zinasimama, yani unaona kabisa zinasimama bila kusimamishwa kutokana na ule uoga. Yaani nasikia baridi, yani baridi baridi kweli. Nikaa nimesema hapo mimi nafanyeje? Kweli mimi najikaza, naenda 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 naenda. Mwisho wa siku pale nilipofika mbele nikaa nimekuta yani mtu kafanyeje, kalala.
Mm.
Sasa huyo mtu kalala ni mtu ambaye alioza. Yaani amelala hadi wadudu wanatoka pale. Sasa nikaa nimejiuliza ama ndio hichi kitu ambacho nilichoambia, nimeambiwa kitu ambacho kipo katikati ya baharini, kitu kipo katikati ya barabara, yani ni kitu. Nimeambiwa kitu. Sasa huyu nimemkuta ni mtu ambaye kaoza, alafu tena ana wadudu hapa, inabidi nifanyeje? Niruke. Kwa hiyo kama vile inabidi hapa nimruke, niende mbele niangalie kile kitu kilioko katikati ya barabara. Na alafu mimi nikichukue, nimeambiwa ni kitu, sio huyu hapa mtu ambaye yupo barabarani alafu kaoza, mtu ananuka sana, wadudu anatoka.
Mm.
Watu wa hivi nishakumbana nao sana. Kama nipite kwa pembeni vipi? Na sema kupita kwa pembeni hamna, kwa sababu imebana, yani ni njia tu ya kawaida, kanjia tu kadogo, ila njia ambayo ipo safi. Ni kama sema hapo sasa mimi nafanyeje? Nikaa nimerudi nyuma ili yule mtu nimruke. Ile nimerudi nyuma, katika kurudi nyuma nikaa nakimbia. Sasa ile nikifika yani nikimkaribia, alafu ndio nifanyeje? Nimruke yule mtu. Kweli nikakimbia, nikarudi nyuma, nikakimbia, nikakimbia, ni yani mtu yupo hapa mimi, yani mtu yupo hapa. Mimi nikakwamba nikasema nikaruka. Kia sasa yeye.
Yaani hebu sijaelewa hapo.
Yani kitu ambacho nilipofanya, nilipofika mbele, nikaa nimemkuta mtu ambaye yupo barabarani.
Mm. Mm. Mm.
Yaani yule mtu kabisa ni yani kafa, yani ni mzoga kabisa, hadi wadudu wale pale wanatoka kabisa, yani minyoo wale pale, yani wanatoka wanatembea, yani mtu ambaye ananuka vibaya sana, anatoa harufu, yani hajulikani hata kama ni nani, yani naona tu miguu, naona kichwa na mikono, yani mtu haonekani na hajulikani kwamba nani, yani ananuka kabisa, na yani anatoa wadudu, yani mtu anatisha balaa.
Ameoza.
Sasa nikaa nimesema huyu mtu kwa sababu watu wengi nimeshakumbana nao, sasa nifanyeje? Inabidi nirudi nyuma, nikimbie, nikimbie, afu yani nikimkaribia tu nifanyeje, niruke upande wa pili ili nimruke yule mtu nisije mkaanga, kwa sababu wadudu ni wengi wametapakaa kidogo hadi wamemzidi wenyewe hata ule unene.
Mm. Mm.
Nikasema inabidi nifanye hichi kitu. Nikaa nimerudi nyuma kiasi kidogo, nikaa nimekuja sana kimbia.
Yaani nakimbia kabisa ni speed, yani nikapiga mahesabu nikikaribia tu kumfikia inabidi nimruke. Yaani nimekuja nimefika pale, yani yeye yupo kama hapa, mimi nipo hapa, mimi nikaa nimeruka. Ila sasa katika kuruka ile kuruka mguu mmoja ule mguu ambao nilioruka ule nikaa nimesema ambako nilipoenda ukanyaga, nikaa nimejikuta yani nimeenda ukanyaga pale pale katikati ule mtu. Yaani nikaingia kabisa hadi humu, yani wale wadudu wakaanza kunitapakaa. Sasa nikawa nimesema sasa hapa mimi nafanyaje? Kila nikitoa naona stoki, kila nikitoa naona stoki. Nikaa nimechukua tena ule mguu mwingine, nikaa nimeutoa kule, nikaa nimeuleta pale nipate balance, huyu nisaidie na huyu hapo kanyaga huu kao umezama. Yaani nikitoa huyu unashindwa kutoka, kuna ule mwili wa mtu, alafu wale wadudu wanaanza kama yani kunitembea fulani.
Yaani mguu umezama kwenye mwili wa mtu
Nikaa nimesema hapa hivi sasa ndio itakuwa sio na hautoki.
na hautoki, yani kama umenasa.
Kila nikifanya hivi imenasa, kila nikifanya hivi wale wadudu wanazidi kunitambaa. Sasa hapa mimi nafanyeje? Yaani nikaanza kama ile mama anakufa, yani kama unajua ile kama kujitetea mama anakufa, yani kama najitetea nisitoke, najitetea, yani wale wadudu wanazidi yani kunitembea, yani wanazidi kunijaa kunipanda, yani nikifanya hivi atoke, nikifanya yani mwisho wa siku nikachukua ule mzigo, yani kama naukandamiza hivi mkono, yani wadudu yani naona kama ananisogelea, wadudu wanaenda anapanda anakuwa kwa wingi, kila nikifanya hivi hadi naanza kupiga kelele, kila nikifanya hivi yani mwisho wa siku yani wadudu wamenipanda wamefika ni wima kama huo hapa kifua, alafu nikaona ule mzigo umefanyaje umepotea, na wale wadudu ghafla wamepotea. Hadi mimi nikabaki nashangaa. Yaani hapo kuna kitu gani? Kwanza wima yale maneno nilipokuwepo kwanza nikaa nimekimbia. Nikajiangalia wale wadudu hawapo, ama ndio wamenivaa ama ndio kitu kama hicho, mimi nikashindwa kuelewa. Sasa hapa mimi nafanyaje? Ingawa nimesema sasa hivi inabidi kwanza niwe mpole, niangalie kwamba mazingira yanakuwepo. Nikiangalia mimi nipo vizuri, mwili upo vile vile. Sasa mbona hichi kitu kimepotea na wale wadudu wote kila nikiangalia wameingia kwa ndani, kila nikiangalia sioni tobo sehemu walipopitia, najikagua, mbona kama nipo safi. Nikawa nasema hapa mimi nafanyaje? Kweli mimi nikaa nimeendelea na safari yangu. Ila huko nipo naenda na safari, yani nina wasiwasi zaidi ya maelezo. Kwanza naumiza kichwa, yani kichwa nasikia hadi kichwa kinauma. Yaani hadi nguvu mwilini mimi nikaa nimekosa kwamba mimi nafanyeje sasa. Yaani naanza tu kutembea tu, ni mradi tu mimi ni binadamu tu. Yaani mahitaji yangu tu ambayo kitu kilichonileta huku nikitimize. Yaani naenda nikaa nimefika pale mbele. Mwisho wa siku nilipofika pale mbele nikaa nimekumbana ni na chungu fulani. Kwa hiyo hicho chungu kipo katikati ya barabara, yani chungu fulani, hicho chungu yani kimezungushwa zungushwa pale vile kuna damu nini, afu kwa pembeni yani kuna kichwa kama cha mtu ambacho kilichokatwa kipo kwa pembeni, yani madamu damu zipo pale kibao. Nikaa nimesema hichi ndio kitu ambacho nilichoambiwa. Nikaa nimefika hadi pale kwenye kile chungu, nikaa nimekichukua kile chungu, kile kichwa nikaa nimekiacha, nikaa nimekichukua kile chungu. Katika kukishika kile chungu nimekinua hivi, kile kichwa kilichokuwepo pale, yani nikaa nimeona ghafla kimepotea na zile damdamu. Kwanza nikastuka, ama na hichi nacho kitapotea, yani chungu yani kina madamdamu mashanga shanga, tunguli tunguli.
Sasa hapo unajiongoza mwenyewe, hapo unajiongoza mwenyewe.
Ah? Yani hapo sasa naanza kujiongoza, yani mimi kama mimi, yani nikakichukue tu kile pale.
Wewe ulichoambiwa ni kwamba ukachukue kitu.
Nilivyokichukua kile kichwa kikawa kimepotea, kilivyopotea katika ile chungu, yani kuna madamdamu, kuna shanga shanga zimewekwa wekwa, kuna matunguli kibao, yani kuna vitu fulani, kuna kitu fulani ambako katika kile chungu kipo, yani ni kitu ambacho kinafanyaje, kinapumua. Kinapumua. Sasa nikabaki najiuliza kile kitu gani, nikaa nimekichukua kile kitu, nikaa nimegeuka. Ile sana, yani kitu ambacho kilichonishangaza kwa muda ule ambako nipo na ule mwanamama, kitu ambacho kilichonishangaza baada ya kushika kile chungu, kichwa pale kikaa kimepotea na zile damu damu ikawa kimefutika kama hamna kitu chochote kile. Sasa vile vitu ambavyo nilivyoshikilia mimi, yani kuna matunguli tunguli, yani sijui kwamba ni ya nini, na mle ndani kuna kitu yani kama kinapumua fulani hivi, kinapumua fulani, kama nimesema hichi kitu kinachopumua ni cha nini, yani kinapumua fulani. Sasa baada ya hapo nikaa nimeangalia sasa hapa hivi nafanyaje hapa hivi inabidi nirudi. Yaani kitu cha kushangaza, yani nimekishikilia kile chungu hivi, yani baada ya kugeuka nyuma, yani sasa ndio mimi nageuka tu nyuma, nimetoka pale mimi nageuka tu nyuma hivi, nikaa nimekumbana na ile nyumba. Yani hicho ndio kitu ambacho sasa mimi kilichonichosha sasa.
Nyumba gani? Nyumba gani?
Yani ile nyumba pale ambako inatakiwa sasa mimi niende kwa ule mwanamama.
Yaani nyumbani sasa kwa mama, kilingeni kwake.
Yani nyumbani sasa kwa ule mwanamama ambaye ni mtaalamu, ambaye ni mganga pale kwa mganga. Ile nimekichukua ile kile chungu nimekishika hivi, yani nakishika kabisa, ni chungu ni kizito hadi mimi mwenyewe natetemeka. Yani chungu ambacho kinatisha, ambacho kama ukikumbana nacho labda kama ndo unaishi kwako, yani ni kwako, unaamka asubuhi unakuta kile chungu kipo pale nje. Yani mimi nahisi hata hiyo nyumba unaweza ukaiuza ukaenda kujenga tena sehemu nyingine, yani hauwezi ukaishi katika hiyo nyumba. Yani kutokana tu na kile chungu ni kilivyo, unahisi kwamba ni katika hiyo nyumba kuna vitu vingi sana.
Unaikimbia nyumba
Ile mimi nimekishika kile chungu nimegeuka hivi, nikaa nimekumbana na hiyo nyumba, yani hiyo nyumba yani nikatokea pale pale kwa maji, yani pale pale.
ghafla.
Sasa nikabaki najua kila nikirudi hivi Mbona kama nipo yani ujue ni kitu ambacho mimi kwanza hadi mimi kwanza mimi sijaelewa kwamba hicho kitu kwamba huyo mama alifanyeje, kama hicho kitu kwamba ni dawa ya aina gani ama alifanya uchawi wa aina gani. Yani nikiangalia huko hivi ni pori na njia ni ile ile ndogo. Nikiangalia hivi ni pori, njia ni ile ile ndogo. Nikiangalia hivi ni pori vile vile, njia ni ndogo, afu kitu kipo katikati. Ile kukishika tu hivi, ile mimi nataka kugeuka tu, yani ile mimi nageuka tu hivi. Nikaa nimetokea ni kwa ule mama, ni nyumba hii hapa naiona hapa. Yani mlango huu hapa ni mimi nimetokea hapa. Nikirudi hivi ni mazingira kwa ule mama, yani mazingira tena yale ya porini siyaoni tena. Yani nikaangalia hivi ni mazingira yote nipo kwa ule mwana mama. Sasa nikabaki najiuliza kwamba hapa hivi nimetokaje, ama huu mtihani tu ulikuwa unafanyika hapa pako. Yani unajua hadi muda huu nilikuwa nafanya, yani hadi muda huu ninavyoongea hapa, kila nikikaga nikifikiriaga ni kitu ambacho kilichonitokea kwa yule mama, yani mimi naona kwamba ni sijui ni movie, sijui yani sometimes mimi mwenyewe nakaaga nikifikiria hadi mimi mwenyewe nacheka. Yani nacheka yani kama yani nimefanya ni utalii, yani kama na enjoy. Sasa kwamba pale yule mama alinichezesha mchezo gani? Huko hivi nipo porini, nikiangalia hivi porini porini, na kishika kile chungwa ni bado nipo porini. Ile mimi nageuka hivi ili niende nyumbani, nageuka hivi najitokea ni nyumba hii hapa, mlango hapa, nikiangalia tena huku ambako nilipochukulia chungu, yani nipo tu yale bado nipo mazingira pale pale nyumbani tu. Yani bora kama ghafla imeshafika nyumbani. Yani hapo ndo kabisa nikaa nimechoka.
Yaani kama kuna mchezo unachezewa,
Yani kama kuna mchezo fulani vile nimechezewa. Nikaa nimesema basi hapa hivi hamna shida. Kama ndo hivi, nikaa nimeingia zangu pale ndani, wewe mama kama mpaka akaniambia karibu, yani hapo umefanyikisha, umefanya jambo la msingi, tukawa tumeingia kwenye chumba chake kile pale. Akaniambia hii mitihani yote ambayo nilikuwa nakupa nilikuwa nataka nini nikujenge uwe na ujasiri. Yani hata kama siku ukipata hela, ukizimiliki pesa zako, yani usije ukawa unampampa mtu hela ovyo ama unazichezea pesa ovyo ovyo. Pesa sio za kuchezea. Yani vitu ambavyo ulivyovipitia tu hapa hivi na ndo bado sijakukabidhi yani pesa zako, na bado sijakupa masharti. Yani hizi changamoto tu ambazo unazopitia hapa, hizi changamoto ndogo ndogo, yani ni changamoto ambazo ni za kukujenga wewe. Yani hata kama mtu aje bana, nina shida 10,000, nina shida 3,000, yani hauwezi ukampa ni kiurahisi kama unavyofikiria wewe. Yani tofauti na hela za kuokota, maana hela za kuokota unazitumia unavyotaka wewe na unafanya unavyotaka wewe, ni tofauti na hizi hela ambazo unakuwa unazipata kiwepesi, hauna hasara nazo, ni tofauti na hizi hela ambazo unazozipata wewe kupitia njia hii hapa.
unakuwa umezipata kiwepesi.
Utakuwa unaziheshimu pesa na utajua kwamba unafanyeje. Nikamwambia basi haina shida, kama nilivyo, kama niambia na hiki kitu ambacho ulichokileta ndio hela, na hichi kitu ambacho unachokiona wewe ndio hela zako wewe sasa ambazo unazozihitaji wewe. Sasa kuna vitu vingine ambavyo natakiwa sasa mimi nivifanye ili mimi nikukabidhi hichi kitu, kwa sababu nikamwambia katika hicho kibuyu kweli mimi nimeona kuna kitu kinapumua, kama niambia hapa ni moyo, na huu moyo unaishi, na huu moyo ambao unaoishi ndio moyo ambao utakokuwa unakuletea wewe pesa na yani ndio ndagu yenyewe.
Ndio ndagu yenyewe.
Sasa hichi ndio kitu ambacho unachokihitaji wewe, na kabla hujaondoka nacho nitakwambia masharti unatakiwa ufanyeje, na hizo hela zitakuwa zinajizaa kupitia mfumo upi, yani hela zitakuwa zinajitatua katika mfumo upi, kwa sababu hapa hivi sasa ndo hela na hizi hapa ndo kila kitu, na zile hela ambazo ulizoziona wewe chooni ndio hichi hapa kidude ndio ambacho kitakuwa kinaleta zile hela, na utamiliki hela.
Bado hujapewa masharti, bado hujanani, ni maelekezo tu.
Sijapewa masharti na bado sijaondoka na wala yani ni maelekezo tu ambayo anayonipa pale, ananichambulia kuhusu hicho kidude. Akaniambia kidogo katika hichi kidude ndio,
Na hicho kitu ambacho unapumua kwambia ni moyo, ni moyo wa mnyama, moyo wa mtu, moyo wa nani?
kwa sababu katika kile pale kidude, yani kuna moyo ambao ni moyo ambao ni wa binadamu, sio moyo wa mnyama, ni moyo wa binadamu. Na hapo bado hajaniambia chakula ambacho anatakiwa kile kitu kiwe kinakula, yani chakula
Hicho kitu kina chakula chake.
kina chakula chake ambacho ni special. Na ninapokuwa nahitaji pesa, akaniambia nitakuwa nakuja hapa kwa sababu nitakuwepo na sehemu ambako ni special.